Yes, ni wakati mwingine tena uko nami Abdallah Shaban Mbegu nikikuletea uchambuzi uliotukuka pamoja na uchambuzi uliomakinika. Niko na Heavyweight Dula. E bwana Heavyweight, mambo vipi?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uhali gani?
Niko vizuri
Umetaraddad?
kabisa.
E bwana, kwenye mchezo kati ya Young Africans dhidi ya TRA United alionekana Stephane Aziz Ki, lakini pia alionekana GSM. Inaonekana kama ni kikao kizito cha kumtoa Aziz Ki kule alipo na kumleta tena ndani ya Tanzania NBC Premier League. Unazungumziaje ishu ya Aziz Ki kuwepo kwenye mechi dhidi ya TRA?
Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye amewahi kupita katika kikosi cha Young Africans na sio tu kupita, amefanya vizuri, amekuwa muhimili wa timu katika misimu ambayo amecheza na amewahi kuwa MVP, amewahi kuwa top scorer. Kwa hiyo kuwepo kwake kwenye game haijalishi hata kama angekuwa bado anacheza katika kikosi cha Al Ittihad ya Libya isingenishangaza, kwa sababu by the way wameshawahi kufanya hivyo wachezaji wengine pia ambao walikuwa wanacheza katika vilabu vingine na waliwahi kupita Yanga na wakaenda kwenye mechi za Yanga kuhudhuria. Ila kitu ambacho nakiona ni au ni, ambacho ninacho taarifa ambazo ninazo, Stephane Aziz Ki amemalizana na Young Africans. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameshafanya maamuzi ya kurejea katika kikosi cha Yanga kwa mara nyingine. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunavyozungumza tutamuona kuelekea msimu wa 2026-27 akiitumikia Young Africans kwa mara nyingine. Kwa mara nyingine. Kwa hiyo sio kwamba eti ameonekana pale kwa bahati mbaya, no, ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya mazungumzo na Young Africans kwa kipindi sasa, na mazungumzo yameshakwenda vizuri, na kuelekea msimu wa 2026-27 atarejea tena kuvaa jezi za Young Africans kwa mara nyingine. Yeah.
Imeonekana kama kikao cha raundi hii ni cha tofauti kabisa na vikao vingine. Unajua alishawahi kuja Fiston Kalala Mayele, lakini baada ya watu kumuona Stephane Aziz Ki wameanza kurudisha tena zile imani za kwamba namba 10 inarudi tena pale Jangwani na kuweza kuitumikia tena Young Africans. Stephane Aziz Ki kurudi kwake, unaona kuna namna fulani inaweza ikawasaidia Young Africans ambao msimu huu wameonekana kustruggle sana.
Yeah, unajua Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye anaipa timu utulivu kwenye eneo la mwisho. Ana hiyo sifa, anaipa timu utulivu eneo la mwisho. Yaani ni mchezaji ambaye anajua kucheza na wachezaji wengine. Sio kila muda yeye utamuona anaingia kwenye maeneo ya hatari kwa ajili ya kufunga tu. Kama akiona timu inahitaji yeye kufunga atafunga, lakini kama akiona kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kufunga, kwa sababu sasa hivi unamzungumzia kina Allan Okello, kuna wachezaji kama Mudathir Yahya, kuna mchezaji ambaye anaweza kufunga lakini anapitia kipindi kigumu, Prince Dube. Anaona hii timu haina shida ya wafungaji kivile. Hii timu ina shida ya utulivu kwenye eneo la ushambuliaji. Anaweza akasaidia kuleta huo utulivu kwa kupiga pass ambazo zinaenda kufungua mashambulizi. Nafikiri ni mchezaji ambaye anafahamika, creativity level yake ni kubwa, wala haishangazi. Lakini pia ana ile kama sifa fulani ya playmaker, yani uwezo wa kuchezesha timu anao, na kwa hiyo ndo hivyo vitu vinaenda kuipa moja kwa moja utulivu timu, na kunakuwa kuna ule tuseme mtiririko unaoeleweka katika eneo la mwisho la ushambuliaji. Na Young Africans wameangalia wakaona yes, sisi kuna kipengele hatuja kuwa nacho vizuri kwenye timu. Kwa hiyo sio mbaya tukimrudisha Stephane Aziz Ki akarudi kwenye timu yetu kwa ajili ya kutuletea vitu ambavyo vime ya, kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana huo uwezo, kwa hiyo sio mbaya, ni mchezaji ambaye anaweza akaleta utulivu kwenye kikosi, kwenye eneo la ushambuliaji, na changamoto za kukosa ubunifu inaweza ikawa ina shida.
Allan Okello tunaweza tukasema kwamba ndiye MVP msimu huu tukamaliza tu hivyo, ama kuna wengine ambao wana uwezo wa kushindana naye?
Allan Okello MVP wangu mimi ni Faisal Salum Feitoto.
Ndio uliyempa.
Yes, kwangu mimi yani naamini ni mchezaji anayedeserve, sio nilompa. Kulingana na performance yake kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho, naamini anastahili kuwa MVP. Allan Okello ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa kwenye kumalizia, finishing, ni clinical finisher. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana wa kumalizia chances kuliko mchezaji yoyote kwa sasa hivi kwenye ligi.
Course, na hata hiyo hat-trick yake amefunga inakuonyesha picha halisi ya jinsi ambavyo amekuwa akifanya zile first time finish tunasema, yani mpira umeingia kwenye box anaugusa mara moja pa chuma. Ni mchezaji ambaye ana huo uwezo, ability kubwa sana ya kumalizia chances ambazo zinapatikana. Na by the way imekuja kuwa hat-trick yake kwenye wakati mzuri kwa sababu timu inahitaji matokeo na imemchukua muda mrefu kwa sababu hat-trick yake ya kwanza ilikuwa tarehe 25 Februari 2017 akiwa katika kikosi cha KCCA, mechi yake ya kwanza ya ushindani kwenye career yake ndo anafunga mabao matatu katika ushindi wa mabao 7-0 dhidi ya kuna timu inaitwa Onduparaka FC huko Uganda katika dimba la Philip Omondi. So baada ya hapo hakufanikiwa tena kufunga hat-trick toka 2017, 18, 19, 20 mpaka leo 2026 hakuwahi kufunga tena hat-trick kwenye soka la ushindani. Nikisema soka la ushindani sijui unanielewa, mechi za ushindani. Amewahi kufunga hat-trick nyingine lakini haikuwa kwenye mechi ya ushindani, ilikuwa ni mechi ya kirafiki, ilikuwa kitu kama Septemba 18 ya 2018 dhidi ya Ndejje University, ilikuwa ni katika mchezo wa pre-season ambao mimi siwezi kucount kwa sababu ilikuwa ni katika seme mechi ya maandalizi ya msimu, kwa hiyo inakuwa haina value. Hat-trick yake ya kwanza ndo hiyo kwenye soka la ushindani mwaka 2017 kwenye ligi, ilikuwa ni mechi yake ya kwanza. Sijui unanielewa?
Ya kwanza ya ushindani.
Ya kwanza, yani katoka kupandishwa kwenye kikosi cha watoto. Kocha anampa nafasi, ingia. Kafunga chuma hizi kwenye ushindi wa mabao 7. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo yani yeye anatambulishwa tu kwenye soka, yeye anatupia hat-trick. Kwa hiyo kufunga hat-trick haishangazi. Sema inachoshangaza tu imechukua muda mrefu. Lakini kumbuka ndio mchezaji pekee msimu huu kufunga hat-trick kwenye ya mabao, lakini kutoa hat-trick ya assist pia dhidi ya Pamba alitoa assist 3 ambazo zinakuwa ni hat-trick. Lakini angalia aina idadi ya mabao ambayo yamefunga ndani ya huo muda. Kuna kipindi alipitia form mbaya, lakini baadaye anakuja kujipata anafunga mabao 14 katika hicho kipindi kifupi kati ya mwezi Mei mpaka leo. Kwa hiyo nikikwambia huyo ni clinical finisher mzuri zaidi kwenye ligi nitakuwa sijakosea, umeelewa? Yeah, lakini kwenye debate ya MVP simweki sana. Of course anaweza akaingia kama contender, lakini performance yake haikuwa throughout the season. Kuna kipindi alikuwa anapitia kipindi kibaya, kwa hiyo kinaenda kupunguza ile uwezo wake wa kuwin hiyo title ya MVP. Lakini kwa performance wise ni mchezaji ambaye ameperform vizuri, na hata hii tuzo ya nyota wa mwezi nadhani inarudi tena kwake, atakuwa anaitetea mara tatu mfululizo. Yeah.
Mimi nipende kukushukuru sana Heavyweight Dollar.
Yeah, nashukuru, asante sana.
Asante sana.